Anayejua anajua tu, pengine hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusiana na kile ambacho hivi sasa kinaelezwa kumtokea mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni Elie Mpanzu Kibisawala. Ni kwamba hivi karibuni inakumbukwa, kabla ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo na kufanya vizuri sana kwenye mechi mbalimbali alizochezea klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, Elie Mpanzu Kibisawala alitoka nchini Ubelgiji ambako alikwenda katika klabu ya KRC Genk kwa ajili ya kutaka kujiunga, lakini wakamletea mapozi. Mapozi yapi? Walimkataa kwa maelezo kwamba fitness level yake, kiwango chake cha utimamu wa kimwili hakikuwa sawa sawa. Mchezaji huyu ambaye alitoka kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini kilichotokea? Mpanzu ambaye alikuwa anafukuziwa na klabu kadhaa ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba, akaja nchini na kujiunga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambako alifanya mazoezi kwa siku kadhaa kabla ya kufunguliwa kwa dirisha dogo usajili wa Januari, na ndipo hatimaye akaanza kuitumikia Simba. Baada ya hapo Mpanzu akauwasha kisawasawa na kuwa miongoni mwa nyota kutumainiwa katika kikosi cha kwanza cha kocha Fadlu Davids, na hivyo kuwa miongoni mwa wale waliowezesha Simba kumaliza katika nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 78, huku vile vile ikifunga mabao 69 na kuruhusu mabao 13. Ikumbukwe katika msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba walimaliza nafasi ya tatu. Safari hii walimaliza nafasi ya pili. Nafasi ya tatu Simba msimu uliopita walimaliza wakiwa na pointi 69 points, lakini kwenye mabao walikuwa wamefunga mabao 59 wakiruhusu mabao 25. Kwa lugha nyingine, Simba msimu huu imeimarika zaidi, na kuimarika kwake kulichangiwa pia na ujio wa Elie Mpanzu Kibisawala miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa wakati wa dirisha dogo la Januari. Lakini vile vile ni Mpanzu Kibisawala ambaye akisaidiana na wenzake kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika kutekeleza mipango ya kocha Fadlu Davids wakaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ikiwa ni mara yao ya kwanza tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo msimu wa 2003. Simba haikuwahi kufika fainali ya michuano hii. Ikumbukwe awali Simba waliwahi kufika fainali za michuano ya kombe la CAF mwaka 1993. Ni kombe ambalo baadaye lilikuwa phased out, lilifutwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, likafutwa pia kombe la washindi na kuanzishwa kwa kombe la shirikisho, ambapo Simba hata pale ambapo uwekezaji ulifanyika kwa kiasi kikubwa kuanzia msimu 2018-19 haikuwahi kufika kwenye fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho wala fainali za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mara zote ilikuwa ikiishia hatua ya robo fainali ya michuano ya CAF tangu ilipoanza kuwekeza zaidi msimu wa 2018 2019 ikiungwa mkono na rais wao heshima Mo Dewji. Iliishia robo fainali 2018-19 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, iliishia robo fainali 2020-21 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, iliishia robo tena 2021-22 katika kombe la shirikisho, ikafika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa 2022-2023, msimu uliopita 23-24 ikafika tena robo fainali ligi ya mabingwa, lakini msimu huu Simba ikaenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ikiwa ni kupiga hatua zaidi, maana kwenye msimu huu ambao umemalizika hivi karibuni, Simba malengo yao ilikuwa ni walau kuvuka katika hatua ya robo fainali na kufika nusu fainali ya michuano ya CAF ya klabu, lakini wakaenda mbali zaidi na kufika fainali ambayo ugenini kule Morocco dhidi ya RS Berkane walipoteza 2-2, kisha nyumbani kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar mechi ikaisha 1-1, Simba wakakosa taji la kombe la shirikisho kwa kufungwa 3-1. Kupiga hatua huko kufika fainali ya kombe la shirikisho, fainali ya CAF Confederations Cup ilitokana pia na ufanisi wa wachezaji wake akiwamo Elie Mpanzu Kibisawala. Yeye ni kiungo ushambuliaji katika mfumo wa kocha Fadlu Davids wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mpanzu yupo katika eneo hili akionekana kutokea zaidi upande wa kushoto, ingawa kwenye kucheza huwa Anaingia ndani na kuwa nyuma ya mshambuliaji kinara kama nambari 10 fulani hivi, lakini wakati mwingine hutokea upande wa kulia. Yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Mpanzu miongoni mwa sifa alizo nazo ni pamoja na uwezo mkubwa wa kupiga chenga walinzi wa timu pinzani, kuwapasua kwa kasi yake na kuwazidi maarifa, kupiga mashuti yenye kulenga shabaha kwa nia ya kufunga, lakini pia kutoa pasi saidizi za mabao. Kubwa zaidi kwa Mpanzu, pale timu inapokuwa haina mpira, ni mpambanaji mzuri kuhakikisha mpira unarejea katika miliki yao. Kitendo hicho kikamfanya Mpanzu ang'are katika mechi zote ambazo Simba walikuwa wakishiriki wakati yeye akiwa tayari ameshajiunga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF na pia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Matokeo yake ofa zinatajwa kumiminika Simba, ikiwamo kutoka kwa klabu hii ya KRC Genk ambayo ilimfanyia mapozi na kumfanya ajiunge na Simba. Inaelezwa kwamba wametuma ofa wakimuhitaji. Ndiyo, ni baada ya kuridhishwa na kiwango cha juu alichokionyesha akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Genk hawako peke yao. Wengine wanaomhitaji ni pamoja na RS Berkane ya kule Morocco. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Morocco, lakini pia mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Walimuona Mpanzu jinsi alivyokuwa akiwapelekesha mabeki wao katika mechi mbili za fainali za kombe la shirikisho barani Afrika CAF kule Morocco na pia pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hawako peke yao, wengine ni pamoja na Brest. Hawa ni washiriki katika ligi kuu ya nchini Ufaransa, Ligue 1, na msimu huu walimaliza katika nafasi ya 9. Yes, hawa nao wanatajwa kuleta kitita cha kutosha kumuhitaji Elie Mpanzu Kibisawala, mchezaji ambaye umri wake ni miaka 23, urefu wake ni around 45 na inchi 6. Je, ni kwa nini klabu nyingi zinatajwa kumuhitaji Elie Mpanzu Kibisawala kwa msimu ujao 2025-26? Kubwa ni juu ya kile alichokionyesha katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano, ingawa alijiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, lakini mara moja Mpanzu akawa ameingia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinachoanza mara kwa mara. Ndio kocha Fadlu Davids kati aliyowategemea kwenye kikosi chake ni pamoja na Mpanzu, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara Mpanzu baada ya kujiunga amecheza mechi za ligi kuu 17 games, mechi 17. Dakika alizocheza Mpanzu kati ya dakika 2700 alizocheza Simba msimu huu kwenye ligi kuu, kama ilivyo klabu nyingine ambazo zilicheza mechi 30 30 katika ligi yenye timu 16, Mpanzu alicheza dakika 1218. Yes, 18. Lakini nini alifanya Mpanzu katika dakika hizi? Akapiga mashuti 27, kati ya hayo 17 amelenga shabaha, halafu akafunga mabao, tunasema goals. Alifunga mabao 4, lakini pia kwa kanzidata ya bodi ya ligi inaonyesha kwamba alitoa assist, pasi saidizi za mabao 6, kwa ujumla akichangia mabao 10. Ukiangalia Simba walifunga mabao 69 katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu, utagundua kwamba 10 katika 69 ukizidisha kwa 100, mchango wa Elie Mpanzu Kibisawala wa mabao kwa maana ya aliyofunga mwenyewe mabao 4 na assist ni around 14%. Hiki ni kiwango cha juu cha mchango wa mchezaji mmoja wa kiungo wa ushambuliaji aliyejiunga na timu wakati wa usajili wa dirisha dogo, maana hakupata nafasi ya kuwa na wenzake kutrain nao wakati wa pre-seasons, kiasi ya kwamba kuzoeana, kujuana, kuwa na muunganiko, kile tunachosema chemistry. Lakini yeye licha ya kujiunga wakati wa usajili wa dirisha dogo, alionekana kana kwamba ni mchezaji wa muda mrefu wa Simba kutokana na kile alichokuwa akikionyesha uwanjani. Mpanzu anaweza asifunge, asitoe assist, lakini cheza yake muda wote huchangia mno kuvuruga mipango ya kiulinzi ya timu pinzani, kwa sababu huwa hashindwi kuwapita watu wawili mpaka watatu wa timu pinzani. Lakini sio tu kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye michuano ya kombe la shirikisho Mpanzu, Simba ikicheza mechi 12 kutoka hatua ya makundi mpaka fainali, utagundua ni mchango wa mabao wa 25% kati ya mabao yote yaliyofungwa na Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini hiyo haitoshi. Mpanzu kwenye majukumu ya kuzuia pindi timu inapoteza mpira, ameshiriki katika kufanya tackling, ile kuingia uvunguni mwa wapinzani, kutoa mpira, kucheza bila kusababisha madhara. Amefanya tackling za mafanikio mara 7, lakini kuna kitu kinaitwa interceptions, kuingilia mpira wa wapinzani. Mmoja anampasia Mwingine au anajaribu kudribble, yeye anamzidi Maarifa na kwenda kucheza. Yeye amefanya kwa mafanikio mara 6. Lakini pia kuna clearances, kubutua mpira, kuosha kutoka katika eneo hatarishi na kwenda eneo salama. Amefanya kwa mafanikio mara 2, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji. Kwa kuyafanya yote haya, kimsingi pengine ndio sababu Mpanzu hivi sasa anagombaniwa na timu kutoka barani Ulaya, lakini nyinginezo barani Afrika kama hizo za Brest ya Liga 1, ligi kuu ya Ufaransa, KRC Genk ya ligi kuu ya Ubelgiji, RS Berkane ya Morocco na klabu nyingine mbalimbali. Hakika huu ni mtego kwa wekundu wa Msimbazi Simba, maana fedha ziko nje nje kwa kumuuza Mpanzu pindi ofa hizo zikiwa rasmi. Swali ni kwamba je, watakuwa tayari kutaja bei yake? Maana ni miongoni mwa wachezaji nyota wa kutumainiwa katika kikosi cha kocha Fadlu Davids. Nini kitakachofuatia ni swala la kusubiri.